Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri kweli kweli itwayo Ngome ya Giza. Katika sehemu ya 7 tulishia wakati bibie Oprah alikuwa amefanikiwa kumtibu kijana Roy katika pande zile za nyumba ya maficho alikokuwa katika ile nyumba nambari 18. Na baadaye alikuwa ametoka na kwenda kufanya upelelezi kwenye kasino moja hivi la starehe, na alipokuwa amerudi ndipo alipomletea picha alizokuwa amepiga huko bwana Roy. Na Roy aliweza kutambua baadhi ya watu na mwisho wa siku akaamua kwamba sasa kazi wataianza kutokea hapo. Lakini pia usiku huo alipokuwa ameuliza kwamba nini kitakachofuata, alikuwa ameuliza Oprah, akamwambia kwa nini hujui kitakachofuata? Ni kukufaidi tu siku, alafu kuna mweka sana huko nje, kwa mchezo huu wa leo utakuwa ni mtamu sana kama mvua hii kubwa itakuwa inanyesha. Aliongea Roy na kumfanya Oprah abakie kitabasamu tu. Hakuwa amelenga hicho alichokuwa amejibiwa, na hata alipokuwa amehoji zaidi kwa kumuelewesha dhamira yake, lakini bado hakuna alichoambulia. Walishia kukumbatiana tu na kupeana mabusu motomoto. Hatimaye yote waliona pale sebleni walikuwa wanajibana, hivyo walihamia chumbani ambako huko Roy alikwenda kufunuliwa dunia kwa kile alichokuwa anakitaka. Oprah alikuwa ni kisu usipime. Basi usiku wake ulikuwa kipekee sana, kwani Oprah alifungua moyo wake wote na akaapa kumpa Roy vitu adimu ili asiweze kumsahau. Roy alijikuta yupo kwenye mikono ya mtu aliyekuwa amepania kumnyong'onyeza kabisa kwa mapigo takatifu kabisa kabla hata jua halijachomoza. Kitanda kilikuwa shahidi. Nini kiliendelea? Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi Ngome ya Giza. Mtunzi ni Ahmed Jiriwa, mimi ni director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kupitia YouTube channel Simulizi Mix basi unaipata simulizi hii msimu wa kwanza na msimu wa pili. Lakini ndani ya SMX app basi unakuwa unaipata yote mpaka mwisho kufikia msimu wa 3. Na kupitia 0677062012 WhatsApp unaipata mpaka msimu wa 3 kabisa sasa hivi, kwa sababu ipo tayari imekamilika kama unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Basi tusipoteze muda, twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu pendwa kabisa Ngome ya Giza. Kama isingelikuwa kengele ya saa kupiga kelele, huenda Roy asingeliamka kutoka kwenye usingizi mzito. Alizima kengele kisha kapapasa kitanda, kastajabu kujiona yuko mwenyewe tu na Oprah hayuko. Alipotazama saa mezani tayari ilikuwa imeshatimu saa 1 za asubuhi. Alikurupuka akasimama wima. Alikuwa ni mtupu kabisa, alitafuta nguo akavaa na kuelekea sebleni, lakini kabla hajatoka alichungulia kwanza kupitia uwazi hafifu kabisa. Baada ya kufungua mlango kwa kasi kidogo, alimwona Oprah akiwa anaandaa staftahi mezani, hivyo haraka sana alirudi ndani na kukimbilia mariwato. Alipotoka moja kwa moja alielekea kwenye meza ya chakula. Kabla ya kula akavutiwa na picha mbili ambazo zilikuwa zimefunikwa pale mezani. Alifunua na kuzitazama. Zilikuwa ni zile ambazo alikuwa ameonyeshwa usiku uliopita. Roy akafurahi sana na pia alikiri kuletewa mtu makini na mwepesi wa kutenda anachokuwa anaagizwa. Alitabasamu Roy. Alikuwa amepata kile alichokuwa anakitaka. Alitaka kuzifanyia kazi zile picha hasa kwa wale watu asiokuwa na wafahamu. Walipata staftahi ile wakashiba vizuri na hawakuacha kupiga soga za hapa na pale tu hadi walipokuwa wamemaliza. Oprah, huna muda wa kuendelea kukaa hapa. Nataka kibonge wako akukute kule Mwavengro, najua anavyopenda ngono, lazima atakutafuta tu. Kazi inayokupa ni kuhakikisha kwamba unamuandaa kwa ajili tu ya mahojiano nami, na ikishindikana basi umuandae kwa ajili ya kifo chake kabisa. Mimi asubuhi hii nitakwenda kwenye ile hoteli aliyolala afande kabla hata hiki kifaa hakijaonesha kwamba atakuwa ametoka. Nataka kwenda kuzungumza naye mawili matatu ili nijue kuna milango mingapi ya kuingilia gereza la Kimke. Najua mwanzoni ataonesha ununda tu, lakini na mimi nitamuonesha njia sahihi kabisa ya kufanya mahojiano na mtu kama yeye, na kwa alivyo fara ataniambia kwamba upo mlango mmoja tu, tena ule ambao waliozoea kupita wao. Nitakwenda kumpeleka kwenye milango mingine ambayo hakuwahi kuipita. Oprah alitabasamu kila wakati, alikuwa anapenda namna Roy alivyokuwa anaongea. Kuna wakati alibaki akimtizama kijana huyo tu usoni hata kama haongei. Akiulizwa sababu ya kufanya hivyo, huwaga hana jibu zuri zaidi ya kusema kwamba anateka tena ndipo aondoke kwenda Bwavengro. Nenda, nikimaliza mazungumzo na afande huyo mpuuzi, nitakuja kuitafuta njia ya kwenda Haika kwa miguu, na ni huyo kibonge wako ndiye atakayenielekeza. Oprah alivunja mbavu kweli kweli, akajikuta tu akinyanyuka na kwenda kujiandaa, hasa baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa kipo safi. Roy naye alitoka akielekea kwenye ile hoteli aliyokuwa amefikia Jeki Simba.
Majira ya saa yake yalimkumbusha kwa alarm ambayo ililia kwa sauti ya chini kabisa, na ilikuwa ikifanya hivyo kila itimiapo saa kamili. Alituma macho yake kuhakikisha muda. Kweli ilikuwa ni kamili, lakini haikuwa kamili kama ile ambayo alikuwa anatazama saa moja nyuma. Hiyo iliongeza saa nyingine moja hata ikatimia saa 4 kamili asubuhi. Hakuwa na njaa, alishakula. Hata hivyo hakuwa kwenye chumba kile cha nyumba ya wageni alikokuwa amejifichia kwa ajili tu ya kuipanga mipango yake. Alijawa na mawazo rukuki, lakini hayakuwa mawazo ya pesa. Akaunti yake ya benki ilijaliwa sana hadi akawa anashangaa. Huenda bosi wake alishangamua kwamba bado yuko hai. Alijiwazia wakati fulani hivi kila akienda benki kuchukua kiasi cha pesa, aliridhishwa na huduma aliyokuwa anapewa. Kitu pekee ambacho kilichokuwa kinapelekea kwamba yeye kuwa ni mwenye mawazo ni namna ya kuweza kutekeleza mpango wake wa pili. Kuna mtu alitaka awe ni afuataye baada ya yule kamanda wa polisi, lakini ni njia ipi basi aitumie ili kuweza kumfikia kwa haraka na kuzungumza naye pasipo watu wengine kujua? Hiki ndicho kilichokuwa kinamuumiza kichwa zaidi. Alipofikiria sana akapata wazo, nalo ni kujichanganya tu ili aweze kumchunguza kwa umakini zaidi mtu wake. Alimjua mtu anayemfuatilia kuwa hakuwa mzembe, na kwa wakati huo atakuwa ameongeza umakini kutokana na mfumo wa maisha yake aliyoamua kuyaishi. Huyu alikuwa ni Kamishna Joseph. Hakuhitaji kuzungumza naye sana, alitaka tu kumuuliza swali lake moja tu, na swali lake ambalo lilikuwa limelenga kujua ni sababu zipi zilizopeleka hata akaisaliti serikali yake. Sasa hapo majibu yanategemea kama waendelee na mazungumzo au wamalizane kimya kimya tu kinamna nyingine kabisa. Kwa majira ya asubuhi alikuwa akitembea tu kwa kujificha mno muda wote, kichwa chake kilikuwa kipo ndani ya kofia ambayo ilikuwa imeunganishwa na fulana yake kubwa. Ana alikuwa akitokea barabarani, mikono yake ikiwa iko mfukoni. Huko hakuwa na kazi nyingine muhimu aliyokuwa ametoka kuifanya zaidi tu ya matembezi ya kawaida tu na kushangaa mji kwa nyakati zile za asubuhi. Ndivyo alivyokuwa anataka. Hakutaka mwili wake na akili yake vilale kwa pamoja. Akili yake alitaka ipanuke kimawazo zaidi kuliko kuifungia sehemu moja. Mwendo wake ulikuwa ni wa paka, hatua moja mbele, hisia kali na macho yenye kuangaza kila mahali ili kuona kama yuko salama ama la. Kitu pekee alichokuwa anamshukuru Mungu ni kwamba hadi hapo hakuna ambaye alikuwa akimfuatilia. Aliamini kwamba hakuna adui anayemjua hadi wakati huo, na au kama si kumjua tu basi wameamua kumkatia tamaa kabisa na nguvu zao kuzielekeza sehemu nyingine ambayo alikuwa hawezi kuijua. Hali ilimfurahisha sana Ana, kwani aliona uhuru wa kuifanya kazi yake bila wasiwasi. Alifika kwenye nyumba ya wageni alipokuwa amepanga chumba kwa muda usiojulikana. Ingawa hakupendezwa kabisa na ukaaji wa muda mrefu sehemu moja, lakini hakuwa ameamua kutoka ndani ya nyumba hiyo mapema kutokana na kwamba ukimya aliokuwa umeambatana na utulivu wa kazi yake ili ile kazi ya kipelelezi. Taratibu Ana alitembea juu ya korido nyembamba iliyokuwa imetenga vyumba vingi pande zote mbili. Korido hiyo ilikuwa kimya, ule ukimya uliozizima haswa. Hii ilikuwa ni nyumba pekee yenye vyumba vingi mno, hakika ilijengwa kibiashara. Korido yake ndefu, hata umakini kwenye kujua chumba chako ulikuwa unatakiwa kuwapo. Havikuwa na namba vyumba vyake, hivyo wewe mwenyewe ulitakiwa kuweka umakini wa kujua chumba chako ni kipi. Wakati akiwa anatembea, kuna mtu alimuona akiwa anatokea upande ule alikokuwa anaelekea yeye. Mtu huyu hakujua alikuwa ametokea kwenye chumba kipi. Alionekana akiwa amevaa fulana tu nyeusi ambayo ilikuwa imeunganishwa na kofia. Chini alikuwa amevalia kiatu kigumu cha ngozi chenye soli ngumu kiasi kwamba akitembea sauti ya mgongano tu wa soli yake na sakafu uligonga kama ngoma ambayo ilikuwa imetota maji. Mtu huyo alitembea kwa kasi na alitazama chini. Walipishana na Ana katika namna hiyo ya kila mmoja kutazama chini. Baada ya kupishana ndipo Ana alipopata wasaa kugeuka na kumtizama mtu huyo, mwanaume ambaye hakujishughulisha kugeuka nyuma zaidi, aliongeza mchapuko wa hatua zake. Ana alimpuzia mtu yule, akawa anazidi kutembea kwa mwendo wake tu wa kawaida hadi alipokuwa amefikia chumba chake ambacho kilikuwa ni cha mwisho kabisa. Alitumbukiza ufunguo kwenye kitasa cha mlango wake, akanyonga na kuusukuma kwa ndani. Sauti ya mburuzo wa kitu kwa kila alivyokuwa anasukuma ule mlango ulisikika. Nini hiki? Alijiuliza mawazoni akiwa anaendelea kusukuma tu mlango wake. Alirudisha ule mlango akiwa yuko ndani ya kile chumba tayari. Na wakati wa kurudisha huu mlango ndipo macho yake yalipo yakaona karatasi ngumu nyeupe ambayo ilikuwa na umbo wa mstatili. Aliokota ile karatasi na alipogeuza macho yake alikutana na picha ya mtu. Hakuwa ameielewa, ilimstajabisha sana, ikamwacha kinywa wazi.
Akili yake ilipomtuma kisawasawa macho yake kutazama kwa umakini, ndipo alipoweza kung'amua kwamba picha ile ilikuwa ni ya kiumbe mtu ambaye alikuwa amening'inizwa kwa waya mwembamba kabisa, ambapo muhimili wa waya ule ni shingo yake na sehemu ambayo ilikuwa imefungwa juu kusikojulikana. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mtu yule pichani alikuwa amenyongwa. Nani alimnyonga? Kwa nini amnyonge? Hiki kilikuwa ni kitendo kigumu sana kwake. Alijiuliza maswali hayo Ana, hata hivyo hakuwa na majibu yake. Akajikuta kiacha kama alivyo na kuligeukia swali jingine gumu zaidi lililomtaka utulivu wa akili yake na uchunguzi. Ni nani aliweka chini ya mlango wake picha hiyo? Na ni kwa misingi gani? Swali hilo aliliongezea kwa matamshi ya kinywa chake tu mwenyewe. Lakini ni nani huyu ambaye aliyenyongwa? Alijiuliza tena akilini mwake. Hapa sasa akaona kwamba aweke umakini zaidi kuivuta picha ile karibu kabisa na uso wake. Ingawa mtu mwenyewe pichani alionekana kuvimba na hata akavurugika sura yake, lakini pengine asingelishindwa kumfahamu kama mtu alishawahi kumuona enza uhai wake. Yesu wangu, aliamaki Ana baada ya kuipata taswira halisi ya mtu pichani. Aliwahi kuwa mwajili wake, bosi wake, mtu pekee aliyejali kile alichokuwa anakifanya, asiyeogopa na mwenyewe kuyatanguliza mbele maslahi ya taifa lake, aliyejitoa muhanga kwa ajili ya faida tu ya kesho na msaada wa wanaohitaji msaada, mtu aliyetaka sauti za wanyonge na watu dhaifu zisikike kupitia gazeti lake, mkurugenzi wa gazeti la Haki. Ana alinyong'onyea. Aliona miguu yake wazi kikosa ushirikiano. Alijikuta akishika mlango na kufungua, kisha akajivuta kigoigoi hadi kizingitini, akachungulia kwenye ile korido, hasa uelekeo wa kutoka kule nje ya ile nyumba. Korido ikamshangaa na kumtahayarisha kabisa. Ilikuwa tupu na pweke asubuhi ile. Au ni yule kaka ambaye nilipishana naye kwenye hii korido ndiye ambaye ameweka hii picha hapa? Alijiuliza Ana akiwa pale kizingitini. Kama ni yeye kweli, atakuwa ni nani yule kaka? Na hapa amejuaje? Yani amejuaje kama mimi nastahili kuipata taarifa kama hii? Alizidi kujinyuka maswali magumu mno. Alijikuta akirudi ndani ghafla, kisha akafunga mlango na kuegamia akili yake ikienda maili nyingi kabisa kuliko kawaida. Mungu wangu, kwa nini? Kwa nini lakini? Alichanganyikiwa Ana sasa akaona ni bora tu ajipe utulivu ili ajue nini afanye, na hata hapo hapakuwa salama tena kwa maisha yake. Huenda hata aliyefikisha hiyo picha hapo chumbani kwake hakuwa mtu mwema, na pengine walitaka tu kumuonesha kwamba wao ni zaidi na wanaweza kumuua wakati wote ule. Aliufunga ule mlango madhubuti, kisha akajisogeza hadi kwenye kiti kilichopo kwenye pembe ya kile chumba, akajikalisha akipanga namna ya kuweza kufanya mambo yake kwa weledi. Si jambo jingine tena ambalo alitaka kulipangia mipango, bali ni hilo jipya tu la kuwafuatilia waliohusika na kifo cha aliyewahi kuwa bosi wake. Aliapa ni lazima awajue, na hao ndio wamemuingiza kwenye kiini cha harakati zake. Mambo hayo. Haya bwana, tumwache huyo, turudi kwa mkali wetu. Ni hatua chache tu alikuwa amebakiza kabla hata hajaufikia mlango wa hoteli aliyolala yule askari magereza. Kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi bado, wafanyakazi walikuwa hapo kwenye mpishano tu hapa na pale. Hii ilikuwa ni fursa nzuri kabisa kwa Roy. Hata alipokuwa ameufikia mlango na kuingia ndani, aliona kwamba wafanya usafi wakiwa wanamalizia baadhi ya shughuli zao za usafi. Hakuonesha wasiwasi, hivyo akapita tu mapokezi bila kuhojiwa na mtu aina yoyote ile. Chumba alichokuwa Afande Gimba alikifahamu, hakuwa na shaka kabisa. Pia mkononi mwake kulikuwa kumejaa kifaa kile ambacho alikuwa anatumia kumfuatilia. Alizipanda ngazi za kwenda gorofani. Hakuwa na papara ya kuweza kukimbilia lift kwa kuwa pia hakuwa na haraka kihivyo. Mwendo wake wa taratibu kabisa aliamini kwamba ungeweza kumfikisha ghorofa ya tatu, na akapokewa vizuri kabisa na mwenyeji wake. Baada ya kupokelewa na korido iliyokuwa imebeba vyumba ambavyo miongoni mwa hivyo kilikuwapo chumba cha Afande Gimba. Sasa alitazamana na mlango wa chumba husika. Hakutaka kumsumbua aliyeko ndani. Aliangaza usalama kwenye korido ya hoteli ile. Aliona kamera mwanzoni mwa korido kabisa ile na mwishoni mwa korido. Usalama kwa upande wake ulikuwa ni mdogo sana. Alichokifanya ilikuwa ni kujipa imani kuwa haonekani, lakini kilichompa jeuri zaidi ilikuwa ni kwamba alikuwa amevaa vazi ambalo asingeweza kutambulika sura yake kirahisi. Kofia ile apendayo kuivaa ilikuwa ipo kichwani mwake. Aliweka utulivu kidogo kusikilizia upande wa ndani. Sauti hafifu ya mwagaji wa maji ilimpa uhakika kwamba mwenyeji wake alikuwepo yuko mariwatoni. Alicheza na ule mlango kwa sekunde za kuhesabika tu, akausukuma mlango taratibu kabisa na kujiingiza ndani, akaufunga tena kama alivyokuwa ameukuta.
Chumba kilikuwa kitupu tu na nguo tu mchanganyiko ndizo ambazo zilikuwa zimezagaa chini. Sauti za maji sasa zilikuwa zinasikika kwa uzuri kabisa yani. Alisogea hadi kwenye mlango wa kioo wa mariwato na kuwaona wenyeji wake wakiwa wako kwenye mahaba mazito kweli ya kuogeshana. Alikiendea kiti mle ndani akaketi akisubiri ukaribisho mwingine kutoka kwa mwenyeji. Dakika 25 zilikatika kabla ya Afande Gimba na mrembo aliyekuwa amemnunua usiku ule hotelini kutoka Mariwato. Hawakuwa na nguo yoyote ile mwilini mwao na walionekana kuchoka sana kutokana na kile walichotoka kukimalizia huko bafuni. Mshtuko mkubwa uliokumba watu wale baada ya kumwona mtu akiwa ameketi kitini bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Roy alimtizama yule mwanamke ambaye alisimama kujificha ficha hivi. Alikuwa na umbo zuri na sura ya kuvutia. Roy alimsifia Afande Gimba kwa kujua kabisa kuchagua warembo ambao halingani nao kabisa hata kidogo. Sura ngumu ya Kopro Gimba kama si pesa, haki ya Mungu, mapenzi angeatazama tu kwenye picha za ngono. Pumbavu kabisa. Wewe ni nani uliyeingia ndani kama mzimu? Kopro Gimba alihoji huku akiwa anajitahidi sana kwa namna fulani hivi kuifukuza hofu ambayo ilikuwa imemvaa. Huo sio utaratibu wa kukaribisha wageni Kopro. Kuna sehemu unatakiwa kuvaa ubinadamu na sio kila wakati unavaa ile roho yako tu mbaya kutesa na kuua, alijibu Roy na kumfanya Kopro Gimba kushtuka sana. Majibu ya mtu ambaye alikuwa amekivamia chumba chake hayakuwa ya kuchukulia kiwepesi sana. Haraka akawa anaelekea kule kabatini. Hapana Kopro, huu sio utaratibu, hebu kaa pale kitandani vivyo hivyo ulivyo tu. Mimi ni mwanaume mwenzako na huyo kahaba ulikuwa naye usiku kucha mkivunja amri ya sita, hivyo sioni wa kuweza kumuonea aibu hapa, alisema Roy akiwa ni mtulivu kabisa na mikononi mwake hakuwa na kitu chochote kile. Huenda hiki cha kutokuwa na kitu chochote mikononi mwake ndicho kilichomwadaa Kopro Magimba akajifanya hamnazo, akarusha hatua nyingine kwa lengo la kutimiza dhamira yake. Silaha ya moto ikamwelekea ikiwa imepakatwa vyema kabisa kwa kitanga cha mgeni wake, akiwa anamtazama kwa macho yaliyoonya juu ya ujinga anaoendelea kuufanya. Magimba akameza funda zito la mate ambayo alikuwa amepita kooni mwake kwa tabu sana. Kopro Matole Magimba ni muuaji na mtesaji asiye na hata chembe ya huruma, lakini cha ajabu aliogopa sana baada ya kuona mbele yake kuna bastora. Shida yako nini kwa kijana? Alihoji Matole akijaribu kuficha uga wake. Safi sana. Huu ndio utaratibu, lazima tutuulizane habari kwanza. Nilikushangaa sana ambavyo ulitaka kuanzisha tafrani tu eti humu ndani, aliongea Roy akiwa yuko pale pale kitini akihamisha macho yake kwa yule mwanamke kisha kwa Matole kwa wakati huo huo mmoja. Aisewe jamani, noma sana. Yaani pamoja na uzee huu na utu uzima ulionao na sura ya fuvu kabisa la yule binadamu wa kwanza kabisa ambaye aligundulika kule kwenye bonde la Olduvai Gorge, lakini bila pressure wala purukushani tu unajilia vitu vizuri. Huyu mtu wa kike ni noma aisee Matole. Aisee, halafu jinsi walivyokuwa huni warembo wanapo pesa. Yaani usikute alikuwa akikusifia tu kweli kitandani kwamba hajawahi kabisa kutembea na mwanaume mzuri mwenye sura ya kuvutia kama wewe. Alicheka Roy baada ya kumtania Kopro Matole. Matole alimtazama Roy kwa ghadhabu huku yule binti akiwa anamtazama Matole kwa kuibiaibia wazi, sura yake ikiwa imejaa haya. Acha matusi na dharau basi wewe kijana, alikoroma Matole na macho yakimtoka kweli kweli. Unadhani kwamba eti nakutania Kopro? Kama uamini pamoja na pesa zako, wewe mwambie tu huyo binti kuwa unataka kuzaa naye, uone atakavyoluka viunzi. Walai anaweza kabisa hata kumtafuta daktari amfunge kizazi kabisa. Hivi kuna mrembo atakayekuwa radhi kabisa kuzaa na wewe mwenye sura ya kutishia watoto wa jirani? Alizidi kumkandamiza Roy. Kopro alizidi kuumuka tu kwa ghadhabu. Unanikumbuka? Hapasa Roy alibadili swali na lilikuwa la kushtukiza na ni baada tu ya kujifunua ile kofia yake kichwani mwake. Matole akakaza macho yake kisha akatikisa kichwa kukataa. Ni kweli hakuwa amewahi kumuona. Nimekuja kwa mara ya kwanza kabisa kwako nikitaka unisaidie jambo moja tu la msingi sana. Jambo gani? Matole akawaisha swali. Nataka niwe mfungwa wa gereza la Kimki. Aliweka tu Roy baada ya kuzungumza ombi lake. Matole alimtizama Roy kwa hamu kubwa sana. Alijua fika kiumbe yoyote yule akifika ndani ya gereza la Kimki huwaga hana sauti mbele yake. Yeye ndiye anakuwa mwenye mamlaka zaidi ya mamlaka ya mtoa roho. Una uhakika kwamba unataka kuwa mfungwa wa gereza lile? Aliuliza Matole. Roy alitikisa kichwa kwa afiki. Kesho tunaweza kuongozana na nikaenda kukabidhisha kwa mkuu wa lile gereza baada tu ya kumueleza dhamira yako. Dhamira yangu unaijua?
Roy akawahi kumuuliza. Si hii ya kutaka kuwa mfungwa gereza la Kimki? Aliuliza pia Gimba akiwa ni mwenye macho yaliyokuwa yamejaa hira. Koplo Matole Magimba, aliita Roy, akatulia kidogo kabla ya kuendelea. Na kuona namna ambavyo unavyotamani mwili wangu kwa mateso yako eh. Unatamani hata sasa hivi tu ungekuwa na mimi kwenye chumba cha mateso ukinisurubu, lakini akaiacha kauli yake hewani kisha akaitazama bastola yake na kujiweka sawa kitini akaendelea. Lakini si hivyo unavyofikiria wewe. Sitaki kwenda gerezani kwa njia hiyo rahisi kabisa alafu eti ukanionee kwa mateso makali, la. Nataka kwenda kwa njia nyingine kabisa. Njia gani? Matole alioja akiatoa macho yake nje kama yuko kwenye mashindano ya kuonesha ukubwa wa macho yake. Hivi watu wangu hapo gerezani Matole na bado wako hai? Alibadili swali Roy sasa akionekanika utani kuweka kando kabisa na akiwa makini zaidi kutizama nyendo za Matole Gimba. Koplo Matole alimeza funda jingine kavu la mate. Akajitikisa pale kitandani katika namna ya kuweza kutafuta utulivu. Akaema kwa nguvu mithili ya mgonjwa wa shinikizo la damu aliyeshtuliwa. Unazungumzia watu gani kijana? Halafu nichanganya hivi, wewe ni nani hasa? Eh? Sidhani kama ile jina lako la Moses ni la kweli. Wewe unadhani mimi ni nani? Na kwa nini jina langu Moses lisiwe la kweli? Moses mfanyabiashara hafanani kabisa na matukio yafanyayo mtaani. Mauaji ya kutisha yanayoendelea hapa nchini. Ngoja Matole. Wewe unazungumzia mauaji ya watu gani labda? Roy alimkatisha Matole kwa swali la kuweza kumshtukiza. Matole akagwaya. Watu wasio na hati. Pumbavu kopro. Wewe ni mtu mzima na askari, mbona unazungumza vitu ambavyo havipo? Aish. Kopro Matole alipiga yowe baya baada ya kalipio la Roy liloambatana na pigo baya kweli kweli la chupa ya waini ambayo ilikuwa imesalia na kinywaji nusu na kumpasukia pajini mwa uso. Koplo Gimba alipasuka vibaya sana, damu zikawa zinamtoka hovyo hovyo huku vipande vya ile chupa vikiwa vimetawanyika sakafuni bila mpangilio. Unazungumzia watu gani Koplo? Roy hakujali namna yule afande alivyokuwa na alama tu wala sauti kali za yule mtoto wa kike zilivyokuwa zimejaa hofu na woga. Alirudia lile swali. Koplo akajitia kwamba hakusikia, akawa na alama tu kwa maumivu. Roy akasimama kutoka pale kitini. Naona unataka nitumie nguvu ya kupata majibu ya maswali yangu eh? Koplo akamtaka Roy akae na aseme. Roy akasita kumfuata. Vijana wa Madam Maserina. Huyo Maserina ndio nani? Ni mtu hatari sana. Na nakusikitia kijana, maana huwezi kabisa kufika popote. Ana watu hatari kila kona ya nchi. Na pia usijaribu kufika gerezani kwa hila yoyote, lazima atataka tu nikuue. Au awatumie vijana wake wanaoishi gerezani mule kama wafungwa wanaofahamika kama Gwara Kirazi, alisema Matole akatulia kihema hovyo kwa hofu. Watu wangu wapo hai gerezani au umeshawaua? Aliuliza kwa ghadhabu Roy na kuendelea kumweka yule kopro roho juu kweli kweli. Roy alishajua kuwa koplo alikuwa ni mbwa koko tu yani. Watu gani wazungumzia? Wapelelezi wa taifa hili. Koplo alinyoa uso wake na kumtazama yule kijana kabla ya kujibu alichokuwa ameulizwa. Akauliza naye kuhusu kijana huyo. Jibu nililokuuliza Koplo, mimi utanijua tu mwishoni mwa mahojiano yetu kabla tu sijawacha humu ndani na mimi kuondoka zangu. Utatuacha hai? Mbona muongo sana wewe? Matole alimkatiisha Roy kwa kauli yake. Kama utanijibu kirafiki lazima tutaachana kirafiki tu. Matole aliangua cheko kubwa kweli sana. Alijua kwamba hila ile, hivyo hadi hapo hakuwa na uhakika wa usalama wa maisha yake. Haya nijibu. Wapo wale, yule kijana wanamtesa kwa vipindi vichache vichache tu kwa kuwa lengo lao kubwa ni kwamba kumshinikiza waungane naye katika kundi lao la mauaji. Halafu hana muda mrefu tangu kuingizwa mle gerezani, nadhani ni mwaka mmoja tu sasa si... Na pia sijawahi kabisa kuruhusiwa kumtesa, na mara nyingi humtesa wao wenyewe wakimshinikiza akubali. Ila huyo jamaa Frank yuko tayari kufa, lakini sio kukubali kusaliti taifa lake. Nilishawahi kumhoji mwanzoni kabisa kabla sijazuiwa kufanya hivyo. Hata mimi nilikiri kabisa kwamba sikuwahi kumtesa mtu mwenye roho ngumu isiyokata tamaa kama yule mpelelezi wa kiume Frank. Kwa upande yule mwanamke hana hali yenye kuleta matumaini. Yule yuko tu kwenye moja kati ya vyumba vya giza. Vyumba hivyo ni hatari sana. Jengo lililobeba vyumba hivyo linaitwa ngome ya giza. Hilo ni mateso masaa 24. Hatima yuko ni kifo tu. Wanalo jitu lao tu maalum ambalo linambaka kila siku mara mbili. Hana hali ya kutazamika wala kuwa hai, yani muda wote ukimkuta ananuka kifo tu yani. Wafungwa wengi wa mle ukimtajia tu ngome ya giza yuko tayari kufanya au kufanya chochote kile, lakini si kupelekwa huko.
Roy mwili ukamsisimuka baada ya kusikia maneno hayo. Roho ilimuuma sana hadi akatamani kwa wakati huo ndo angelikuwepo kwenye hiyo ngome ya giza ili aweze kutoa msaada kwa huyo dada. Unajua anapoishi huyo Maserina? Roy alishtukiza swali jingine. Huyu mwanamama ni hatari sana. Na uwaga hamuamini mtu. Yaani watu pekee wanaojua aishipo ni warembo watatu tu ambao hata majina yao siyafahamu, zaidi ya sura zao tu peke yake. Kinyume na hapo hakuna. Wengine wote tunaishi kwa kupokea maagizo, tunauaga tunakutana naye tu sehemu za mahoteli tu ili kupokea mrejesho kutoka kwetu na sisi kupokea maagizo mapya kutoka kwake. Alijibu kwa ufasaha kabisa Matole. Hakuacha kuzifuta damu zilizokuwa zikichuruzika pajini mwa uso wake kwa shuka ambalo lilikuwa liko pale kitandani. Roy aliziangusha zile picha mbili pale chini akimtaka Matole aziokote. Matole aliziokota na kuzitazama kisha akamtazama tena huyo kijana kwa hofu kweli kweli. Hadi hapo akajua kwamba yuko na mtu hatari ambaye hakuwahi kabisa kufikiria kama angelikuja kutokea mtu wa hivyo. Mtu wa kuweza hata kuijua mikutano ya siri ifanywayo na Madam Maserina. Hata hivyo hakusita kujibu kwa kuwa hakuwa na namna nyingine. Hapa tulikuwa tunampa mrejesho na nilikuwa pia nampa maendeleo ya wale wapelelezi kule gerezani. Na alitoa agizo la mwisho kwa wale vijana wake kuwa kama Frank hataki kuungana nao basi wammalize tu. Roy aliuma meno kwa ghadhabu lakini alijitahidi kujizuia tu, akauliza, wapi naweza kumpata huyo kamishna? Kamishna sijawahi kujua mahali anapopatikana, ila ukitaka kumjua zaidi ni lazima umtafute kwanza Marik. Yeye huyo ni afisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la wananchi. Naye sijui anapoishi, lakini yuko jijini mwa Vengra. Aliposikia jina Marik moja kwa moja akamkumbuka Oprah. Ni yule mtu mnene mpenzi wa Oprah na pengine aliyewahi kuwa karibu kabisa na marehemu Rose. Hapa akajua kazi yake inakwenda kama alivyokuwa anataka. Huyu mwanamke mwingine aliyekaa meza moja na ninyi ni nani? Aliendelea kuuliza Roy. Huyu simfahamu kwa jina lake halisi, na mfahamu tu kama kwa PAK yake, anaitwa Doll au Dondola. Ni mchunguzi wa chini chini wa Madam Maserina. Ni binti nukusi sana huyu. Yaani waga anatupeleza hadi sisi wenyewe huyu. Alitumwa kazi ya kumpeleleza kamishna Saidi, afisa wa jeshi la polisi pekee aliyekuwa amepewa jukumu zito la ulinzi wa siri wa Mavegro, lakini kumbe ndiye alikuwa mharibifu wa usalama chini ya huyu mama. Baada ya mama kumuhisi vibaya, alimtuma kazi huyu Dondola akabaini, na mwisho wa siku risasi za mama zikamaliza kabisa hapa Pasamiado. Roy alifurahishwa sana na mahojiano ya namna hii. Waga hatumii nguvu nyingi sana na anapataka kitu anachokitaka kwa wepesi kabisa. Akili yake ikavuta kumbukumbu na kumpatia majibu ya fukuzana yake usiku ule wakati akiwa anatokea kwenye nyumba ya Ana. Ni huyu ndiye aliyemwitia wale vijana waliomwendesha usiku ule. Hii kidogo ilimfaa kwa kuwa alishawajua tayari baadhi ya maadui zake. Lazima nifike kimke Koplo Gimba na niingie ndani ya ngome ya giza, alisema Roy na kumfanya Koplo Gamba kumtazama Roy kama kiumbe cha ajabu sana. Pengine alijua kwamba kijana huyo anaongea hayo kutokana na kuto kuijua vizuri ile ngome ya giza. Laiti kama angelijua wala singethubutu jina lake tu liishi kichwani mwake. Roy akaendelea, ila kitakachonifikisha huko ni kwa ajili ya kwenda tu kuwakomboa wanaoteseka. Alafu nilitaka kusahau, vipi maisha ya mhandisi Wasika Jerome? Wasika anaishi vizuri tu, tena wanamuita babu wa gereza kutokana na jinsi apendavyo kuwatembelea wafungwa kila siku asubuhi pamoja na jioni kuwafariji tu. Ni mfanya usafi wa gereza yeye pamoja na wazee wengine watatu. Kazi yao ni kufanya usafi kwenye korido inayotenganisha vyumba vya wafungwa, hasa nyakati ambazo wafungwa wanakuwa wako vyumbani mwao. Huyu hawana kazi naye kabisa, ila hawataki kabisa kumwachia kwa kuhofia kwamba watu wengi kuzijua njia za siri za kuingia gerezani. Wanataka wazijue wao tu kama ambavyo mzee huyu anavyowaonyesha. Nahitaji njia ya kunifikisha huko, alisema Roy akinyanyua bastora yake kumwelekea Koplo Gimba. Koplo alishtuka kidogo kabla ya kuuliza, mimi nikupe njia ya kuingia gerezani? Hapana, wewe na wenzako ndio mtakuwa njia ya kunipeleka gerezani. Aliposema hivyo, Roy alitoa usalama silaha yake kisha akaiachia risasi moja makini kabisa iliyokwenda kuzama kwenye moyo wa Koplo Matole Gimba. Risasi ambayo ilipenyeza nyama za kifua cha Koplo ikavunja mfupa wa kifua hadi ilipogusa nyama laini kabisa za moyo. Ikafumua vibaya mno moyo wa Koplo kisha ikachimba mbavu moja ya mwisho karibu kabisa na mfupa wa bega. Ikaacha tundu baya kweli kweli mgongoni, damu zikiruka hovyo. Matole Gimba alitoa sauti hafifu ya mguno halafu akadondokea pale kitandani kimya. Yule mwanamke akawa na haa hovyo mle ndani kabla ya kubakia akiwa na shangaa.
baada ya kuwa yuko peke yake ndani ya kile chumba baada ya Roy kutoka na kumwacha. Huyo ndo mnyama Roy ndani ya nchi ya Ungamo. Mbona watakoma mwaka huu? Tumwache hapo kwanza, alafu tucheki upande wa pili hapa. Bibie Ana alivurugwa kabisa na kile kitendo cha kukuta picha aliyekuwa bosi wake akiwa amenyongwa, ilimchanganya maradufu. Sasa alibeba dhamira mbaya ndani ya moyo wake. Alitaka kujua ni nani aliyehusika kutenda mauaji hayo. Saa yake ya mkononi ilimwambia kwamba ilishatimu saa 8:30 mchana. Ni saa moja ambayo ilikuwa imekatika tangu afike kwenye ofisi zilizokuwa zimebeba kampuni ya gazeti la Haki. Alikuwa nyuma ya mti mkubwa wa mwembe ambapo palikuwa na fundi viatu waliozoeana sana tangu akiwa anafanya kazi mara hapo. Wakati akiwa anatoka ndani ya kile chumba alichopanga kwenye ile nyumba ya wageni, raba yake nyeusi alifumua nyuzi upande mmoja makusudi kabisa ili akifika hapo aweke kituo cha muda ili tu aweze kuchunguza kila aingia na kutoka ndani ya kampuni hiyo. Alimwambia fundi huyo wa viatu avizungushie uzi viatu vyake vyote, akidai kwamba anahofia visije vikafumuka vyote, akawa amefanya kazi ya pakacha kuvuja. Ndani ya hilo saa moja lililokuwa limepotea tayari alishawaona baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wanatoka na kuingia baada ya kwenda kupata mlo wa mchana. Alizijua taratibu za hapo. Alimwona dada mmoja mrefu mwenye tabasamu kila wakati aliyekuwa mhariri mwenzake wa gazeti hilo. Pia alimwona mpiga picha kijana mmoja machachari mno. Alitoka na gari yake ndogo Toyota Baroon. Hata hivyo hadi majira hayo hakuwa amerudi. Wengi aliwaona, lakini alitaka kwanza akutane na wale aliowazoea. Baada ya viatu vyake kushona vyote alivivaa, akamwaga huyo fundi na kuelekea mlango wa kumwingiza ndani ya hiyo kampuni. Aliingia akiwa amejiweka kwenye muonekano wa tofauti mno. Alivaa suruali ya kuvutia rangi nyekundu ambayo iliyokuwa ameivaa na fulana ya blue hivi ambayo ilikuwa imemkaa vizuri, lakini juu ya mavazi hayo alikuwa amevaa baibui na hijabu, akamaliza na kujificha sura yake kwa nikabu. Mwendo wake wa taratibu kabisa wa kike usiokuwa na mashaka ulimpitisha kwenye milango kadhaa ya ofisi za kampuni hiyo hadi alipofika kwenye mlango mmoja wa ofisi aliyokuwa amekusudia. Alitazama kushoto na kulia kwa hila kabla hata kujiingiza ndani yake. Nyuma ya meza alimwona dada mmoja akiwa anajishughulisha tu na uchapaji na usomaji kwenye kompyuta yake. Akiwa kwenye kiti cha mbele kabisa ile meza, akabaki akimtazama binti huyo aliyesisitisha zoezi lake na kumtazama mgeni wake. Habari yako dada, karibu, sijui nikusaidie nini? Alisabahi akimkaribisha pia yule dada. Macho yako tu Edi, laiti kama ningelikuwa mwanaume nisingekuacha walai, alitania Ana. Yule dada akapatwa na mshtuko hata akagandisha macho yake usoni mwa mgeni wake. Ana, niite mpenzi wangu, mbona nibania? Alijibu Ana baada ya Edi na kuita kwa mshangao sana. Mungu wangu, we malaya, kwa nini uko hapa? Yaani hujui kama umekuwa ni mithili ya Diamond ya Kongo? Eh? Alisema Edina sasa akiwa anasimama na kwenda kufunga mlango wake kwa ndani, akizuia kuto kuingia mtu mwingine. Kuna mambo machache makubwa tu ambayo amenileta hapa ofisini kwako Edi. Yananishangaza sana eti. Mambo gani Ana? Yaani mimi ningekushauri uondoke haraka sana hapa ndani ya hii kampuni. Kuna watu wasioeleweka wanakuja hapa kila siku yani. Hawasemi wanataka nini, wanazunguka zunguka tu mithili ya wakaguzi hivi kisha hata wanavyoondoka haijulikani yani. Mimi nina wasiwasi sana walikuwa na kutaka wewe baada ya tetesi za kuvuma kwamba eti ulikuwa umewatoroka. Nani alisema kwamba eti nimewatoroka? Aliuliza Ana akiingia kwenye kilichomfikisha mara hapo. Edi. Bosi Edgar. Mwanzoni kabisa miaka 5 ama 6 hivi sasa hivi inakwenda na tulishasahau ujue eti alituambia kwamba eti kwamba uko matatizoni. Lakini mwezi mmoja kama na nusu hivi ndipo alipotuambia kwamba wale waliokuwa wamekuweka matatizoni umefanikiwa kuwatoroka na unatafutwa mithili ya rupia Mjerumani. Yupo ofisini kwake bosi? Aliuliza swali la mtego tu Ana akijua fika kwamba mtu anayemuulizia ndiye aliyemfikisha hapo. Alitaka kupata hakika kupitia majibu atakayokuwa amepewa. Wapi? Una bahati mbaya sana. Ni mwezi sasa kama sio wiki 3 hivi alituaga ghafla tukitumia kwamba nasafiri, hadi sasa hajarejea na hata taarifa zake za kwamba atarudi lini hatuna. Kila tukiwauliza watu wake tu wa karibu hapa ofisini wanasema kwamba simu yake haipatikani. Hata yeye mwenyewe yupo kimya, hata apige simu. Ana alipata kwamba Edgar ameuawa kweli na waliomuua bado wanaendelea tu kuzagaa eneo hilo hilo ili kujihakikishia kwamba kama kuna dalili za uwepo wake mara pale.
Hawa watu walikuwa ni wapuuzi sana, wanadhani kwamba kufanya hivyo ndivyo watakavyoweza kuninasa. Mungu wangu, nipe nguvu mja wako niweze kupambana na hao watu makini washenzi kabisa, aliwaza Ana, na ukimya wake ukasababisha Edina amuulize, ulikumbwa na nini shoga yangu hata ukapotea kiasi hicho? Yaani miaka yote hiyo? Na kwa nini wakushikilia kwa muda mrefu hivyo? Unajua kwamba niliwahi kumshauri bosi Edi tukatoe ripoti polisi dhidi ya kupotea kwako ghafla tu, lakini akanionya kwamba akisema kwamba ile ni issue ya siri sana na wanaohusika ni watu wenye mamlaka makubwa ndani ya taifa hili. Ana, tafadhali sana niambie japo tu kwa uchache tu, ni watu wa aina gani hao? Ni mtihani dada, kama ambavyo bosi alivyowaambia. Nadhani ni zile makala za kiuchunguzi nilizokuwa naziandika ndizo ambazo zililetea katika wakati mgumu, lakini usijali. Yamekwisha yote hayo. Yamekwisha wakati tunaendelea kutafuta na lalamika kwamba eti umewatoroka. Ni watu wanaotisha. Hawazungumzi muda wote, wapo kimya tu na suti zao za gharama kweli kweli. Wanaonekana kwamba ni maafisa wakubwa tu wa kiusalama. Mungu wangu, Ana, nakuhurumia mpenzi wangu, alidakia Edina akilalamika tu kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Ni wazi sasa machozi yalikuwa yameanza kumtoka, akawa anawahi kuyafuta tu kwa mikono yake huko akiwa anazivuta kamasi nyembamba ndani ya tundu zake za pua. Edina alimhurumia sana Ana, mtu ambaye walikuwa wakifanya kazi kwenye ofisi moja. Usijali mpenzi, mimi naamini kwamba muda si mrefu yatakwisha na mambo yatakuwa kwa shwari tu kama zamani, ingawa si kwa ubora wake, alisema Ana akimtia nguvu aliyewahi kuwa rafiki yake mkubwa, na ilikuwa ni katika namna ya kutokuleta wasiwasi kwa Edina hata akahoji zaidi. Alitaka kujifanya hakuna kinachomsumbua tena wakati hakuwa sawa kabisa kiusalama. Pole sana Shosti, lakini mimi nilikwambia lile kundi unalolichokoza lile ni hatari kabisa, linaweza kukuletea shida na isitoshe lilishakuonya kabisa katika ufanyaji wako na ukadharau kabisa maonyo yao. Umeona sawa walivyokuletea shida, alisema Edina. Achana na wewe Edina, kuna lilo nileta hapa, nalo ni muhimu pia. Aliweka tuo kisha akatumbukiza mkono wake kwenye sindili yake, akatoka na ile picha akaitoa mezani. Edi alitazama kwa tuo na ghafla akakumbwa na mshtuko nusura apige yowe kali kweli kweli, ila alizuiwa kufanya hivyo. Akawa anahema tu juu juu huku macho yake akiwa yamemtoka kweli kweli. Sasa akaanza kumwogopa Ana, akawa anamtazama kwa macho yasiyofaa. Bosi Edgar ameuawa kifo kibaya sana Edina, na hiki ndicho kilichonileta mimi hapa. Hapa umefuata nini Ana? Na huyu bosi ameuana kina nani? Wewe ni muuaji Ana? Tulia Edina. Ukiongea kwa sauti utawajulisha watu wabaya kwamba kuna mtu wao yuko hapa, na mimi kesho utasikia kwamba nimenyoka kama bosi wetu. Nataka kujua bosi alipoaga kuwa anasafiri alikuwa na nani? Aliuliza swali la msingi sana Ana. Edina akatulia kidogo kabla hata hajafungua kinywa chake. Alikuwa yuko na mtu mmoja hivi mnene aliyekuwa amevaa suti nyeusi. Nakumbuka hakuondoka na gari yake, hadi sasa gari yake iko tu maegeshoni pale. Waliondoka na Noah nyeusi hivi yenye vioo vya giza. Inatosha Edi. Bosi hakusafiri kama alivyokuwa ameaga bali alitekwa. Geuza nyuma hiyo picha. Edina aligeuza ile picha nyuma, kulikuwa na maandishi yaliyokuwa ametoa maelekezo mahali mwili wa mkurugenzi wa kampuni ya gazeti la Haki mahali ulipo. Nimeletewa hiyo picha mahali nilipokuwa nimeamua kujificha kwa muda mrefu na mtu nisiyemjua. Na nyuma ya hiyo picha alibandika gundi nyeupe ambayo ilihitaji umakini mkubwa sana kuweza kungamua. Nilipobandua hiyo gundi ndipo nilipokuwa nimekutana maneno hayo. Mwili wa bosi Edgar upo kwenye jengo la BLC, Black Line Corner. Nadhani unalijua. Mungu wangu. Sasa itakuwa usiwe na wasiwasi Edina. Nimewasiliana na askari ninayemfahamu na kumpa maelekezo haya muda si mrefu. Mwili huo utakuwa kwa hospitali ya jiji, hivyo taratibu tu za kuwataarifu ndugu na jamaa na wachia nyinyi. Lazima bosi wetu Alinyamaza ghafla Ana baada ya mlango wa hiyo ofisi kugongwa. Edina alikuwa anatetemeka kweli kweli. Nani aliyegonga mlango huo? Je, kama ikiwa leo tunamtafuta Ana akamkuta humo ndani, varangati la hapo litakuwaje? Tukutane katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi itwayo Ngome ya Giza. Ni hapa hapa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Itakuwa na sehemu ya 9 na ya 10 ya msimu huu hapa wa pili wa simulizi nzuri kweli kweli, Ngome ya Giza. Lakini msimu wa 3 tutakuwa nao ndani ya SMX app pekee, na kama natumia iPhone basi hatukunyimi burudani. Itapatikana kupitia 0677 062 012 WhatsApp huko, pamoja na ndani ya SMX app, lakini ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Na angalia ratiba hapa ni kwamba msimu wa 3 hautakuwepo. Hivyo burudani inaendelea ndani ya sehemu ya 9 ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Tukutane hapo katika sehemu ya 9 na sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea ndani ya Ngome ya Giza.